Finywa mheshimiwa, pakubwa sana.
Wakimwelezea changamoto hiyo mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile ambaye alienda kusikiliza kero za wananchi wa kijiji cha Mbilo kilichopo halmashauri ya Songea mkoani Ruvuma, wananchi wamesema kuwa kuna mtu anakuja kufunga mita kila nyumba ambapo analazimisha kutoa fedha ili wafungie mita hizo, ikiwa ni kinyume na utaratibu na kusababisha wananchi watapeliwe fedha zao. Wengine wametoa kuanzia 20,000 mpaka 150,000.
Kuna mkandarasi ambaye anashughulika na huduma ya umeme hapa, lakini kuna muda huwa anakuja mtu kwa ajili ya kufunga mita kila nyumba. Kuna kawaida anatutoza hela kupanda nguzo, anavyoshuka anakwambia tumuongezee hela.
Nimefinywa mheshimiwa, pakubwa sana. Nilifinywa 150,000.
Ni miongoni mwa watu ambao wamepata umeme. Mimi nilitozwa shilingi 50,000.
Baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi wa kijiji cha Mbilo ambao wametapeliwa fedha zao, mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile amewataka wananchi kila mmoja andike jina lake na kiasi ambacho ametoa ili aweze kufanyia kazi changamoto hiyo na kuwabaini watu wote waliotapeli wananchi hao.
Na wale wote ambao wamelimwa hela, wengine 150,000, wengine 100,000, wengine 20,000, 30,000 kwa ajili ya kuunganishiwa umeme. Nikimaliza kikao hiki nitawapeni namba yangu ya simu, mtaandika jina. Mimi naitwa Eradius Nyoni, nililimwa shilingi 100,000 za kuunganishiwa umeme. Hiyo ni dhuluma na ni wizi, na nataka niwahakikishie wale wananchi wa Mbilo, wale waliochukua fedha kwao watazirejesha, kwa sababu tunajua ni nani mkandarasi anapeleka umeme pale. Tutamwambia mkandarasi, hebu lete watu wako wote waliokuwa wanafanya kazi hapa, warejeshe fedha kwa wananchi wote waliotuma message hapa. Hiyo ndo kazi ya serikali. Hatuna mzaha kwa watu wanaoishi kwa ujanja ujanja au kufanya dhuluma kwa mgongo wa serikali. Na ninyi mkikaa kimya wananchi, wakati kuna dhuluma, kuna ubabaishaji unafanywa na mkandarasi au unafanywa na viongozi, kama hamsemi, mnalea maovu hayo, mwisho yatakuwa sugu maovu hayo katika jamii na mtaumia sana.
Kwa upande wake mhandisi Kisunda Nyambisinza ambaye ni mkandarasi wa umeme kutoka mkoa wa Ruvuma amesema anapata changamoto kubwa ya watu wanaodanganya kwa wao ni wakandarasi ambao wanaibia wananchi, na hii inatokana na wananchi wengi kushindwa kuamini viongozi wao wa serikali.
Tunapata changamoto kubwa sana pia. Kuna watu wanaotoka nyuma ya mgongo wetu sisi ambao ni wana watu ambao wanauelewa tu wa umeme. Unakuta sio mtu wa NAMIS, sio mtu wa TANESCO, ni mtu tu anachukua kama fursa, ni mwizi. Anaingia na walaghai wananchi, wanaenda wanatozwa pesa, lakini ukweli sisi katika utendaji wetu wa kazi, anayetoa mita ni mimi. Sisi kama wakandarasi, hakuna hata mtu mmoja anayelipishwa mita baada ya kuwa ameshalipia malipo ya TANESCO, hata mmoja. Wanajitokeza hao watu, na shawaambia wananchi na viongozi wa vijiji vyote kwamba umeme ukishalipa 27,000, ukishafikia hatua ya kulipa 27,000 TANESCO, hatua zote ni bure. Sasa tunawaambia kwa nini mtu unajua ni bure, mtu anakuomba pesa, mwenyekiti yupo, diwani yupo, TANESCO yupo, kwa nini usipige simu?
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.